Tarehe 25 Juni 2009, dunia ilimpoteza mtu muhimu. Alikuwa nguzo ya muziki, kipaji kisicho na kifani, Michael Jackson, mfalme wa muziki wa pop duniani.
Update you now on tonight's breaking news. Multiple media outlets are now reporting that pop singer Michael Jackson has died.
Lakini licha ya pesa, magari na umaarufu, Michael Jackson alikuwa mtu anayepambana na maumivu makali na tatizo la kukosa usingizi. Alfajiri ya siku hiyo, Michael Jackson alifariki dunia. Sababu sio risasi, sio ajali, ni overdose. Matumizi ya kiasi kikubwa cha dawa za Propofol zilizokuwa na kusudi la kumsaidia kulala. Dawa zilizoundwa kutibu ndizo zilizomuua. Kifo chake sio hadithi ya umaarufu pekee, ni hadithi ya overdose. Na overdose haina upendeleo. Inaweza kuchukua nyota maarufu, inaweza kuchukua jirani yako, lakini pia inaweza kukuchukua wewe. Lakini hebu tusemezane kidogo. Unaposikia neno overdose, unafikiria nini? Ni wimbo wa mapenzi wa Diamond Platnumz Overdose unaodhani unahusu mapenzi na mahaba tu, au unajua maana yake halisi? Kwamba overdose ni jambazi la kimya kimya la kizazi hiki?
Overdose, overdose, na shani overdose. Overdose, overdose, na mimi overdose.
Overdose hutokea pale mwili unapopokea dawa au kemikali nyingi zaidi ya uwezo wake. Ubongo huchanganyikiwa, moyo husimama na pumzi hukatika. Na ukweli ni kwamba overdose sio tu dawa za mihadarati haramu pekee. Mara nyingi ni dawa za kawaida, vidonge vya maumivu, dawa za usingizi, hata dawa za kikohozi. Dawa ambazo tuko nazo nyumbani. Zinapomezwa kupita kiasi, zinaua. Kila mwaka zaidi ya watu 100,000 hufariki kutokana na overdose duniani. Hapa Afrika idadi inazidi kupanda, lakini wengi wanabaki kimya.
Overdose ni pale mtu unapotumia dawa kupita kiasi, yaani unazidisha kile kiasi kilichotarajiwa katika mwili wako.
Lakini kwa nini overdose hutokea? Sababu kadhaa husababisha mtu kutumia dawa kupita kiasi, ikiwemo uraibu. Hii ni hali ya mtu kuendelea kutumia dawa hata kama zinamdhuru. Pia kujitibu kiholela, yaani kumeza dawa bila kupata ushauri wa daktari. Vile vile msongo wa mawazo. Hivyo mtu hutumia dawa kwa lengo la kutoroka maumivu. Lakini la kusikitisha ni kwamba unaweza kuji-overdose bila kujua. Mara nyingi hutokea kwa kuchanganya dawa, pombe au wakati mwingine kuwekewa madawa ya kulevya bila wewe kujua. Kwa baadhi ni ajali, kwa wengine Ni kilio cha msaada, lakini kwa wengi ni mwisho.
Madhara unaweza kupata ukiwa ume overdose dawa yanaweza kuwa kifo. Pamoja na kifo, kuna madhara mengine ambayo hayawezi kupelekea kifo kama vile kupoteza fahamu, kupoteza kumbukumbu. Na overdose haitokei tu pasipokuwa na viashiria au visababishi. Baadhi ya visababishi ambavyo vipo katika jamii zetu na tunaweza kuviondosha kuepukana na overdose ni pamoja na utunzaji bora wa dawa. Dawa zikitunzwa bora na tutawakinga watoto wetu kutumia dawa ambazo hawakutakiwa kutumia, na hata wale wasio na kumbukumbu, walemavu tunaoishi nao katika majumba zetu watatunzwa, watakingwa dhidi ya hizo dawa. Na pia kitu kingine kinachoweza kupelekea mtu ku overdose na dawa ni pamoja na matumizi ya dawa nyingi kwa wakati mmoja pasipo kuzingatia maelekezo ya daktari. Na kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea hiyo hali ni wale watu ambao wamejitengenezea utamaduni wa kutumia dawa pasipokuwa na utabibu kutoka kwa madaktari na maelezo sahihi ya matumizi ya dawa hizo. Hivyo tunaleta wito kwa jamii na kuwakumbusha kwamba ni vyema tukazitunza dawa zetu katika majumba yetu, katika sehemu ambazo ni nzuri, hazitoathiri ubora wa dawa wala hazitohatarisha watoto wetu. Na pia tunawakumbusha jamii yetu kwamba izitunze dawa hizo pamoja pia na kuzingatia maelekezo ambayo wanapata kutoka kwa madaktari na wafamasia wanapokuwa wanatumia dawa hizo. Na pia tunawasisitiza kwamba endapo miongoni mwao au katika familia atakuwa amepata tatizo hilo la kutumia dawa kupita kiasi na kupata madhara, hivyo watoe taarifa haraka iwezekanavyo katika kituo cha afya cha karibu na kuweza kupiga simu ili kupatiwa msaada wanaostahili. Tuendelee kuzingatia matumizi sahihi ya dawa, tuepuke kutumia dawa holela holela, tuikinge jamii yetu na mazingira yanayotuzunguka.
Lakini overdose sio hukumu ya mwisho. Inaweza kuzuilika, inaweza kutibika. Kama wewe au unayempenda anapambana na utegemezi wa dawa au madawa ya kulevya, zungumza na daktari. Tafuta ushauri wa kisaikolojia, lakini pia usifiche. Kumbuka, kuomba msaada sio udhaifu, ni ujasiri, ni nguvu na inaweza kuokoa maisha. Katika siku hii ya uelewa wa overdose duniani, tuvunje ukimya, tusaidiane, tusihukumu, tuokoe maisha. Kwa sababu kidonge kimoja cha nyongeza kinaweza kuleta maafa.